Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule yule mama ambaye tunaendelea kujifunza nguvu ya viumbe vinavyoonekana, nguvu ya asili, nguvu ya majini, nguvu ya malaika. Tuendeleeni kupeana elimu ya nguvu ya asili. Nguvu ya asili ni nguvu tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu ambaye iko ndani yetu, na kama utaweza kuitumia nguvu hii ya asili, basi utaweza kufanikiwa, utaweza kumiliki mali, utaweza kumiliki pesa, utaweza kuondokana na umaskini, utaweza kuondokana na changamoto inayokukabili. Nguvu ya asili ni nguvu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, ambayo iko ndani yetu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kuna nguvu yake ya asili ambaye amekupatia, lakini wewe binadamu ambaye umekosa maarifa, ambaye wewe unapingana na nguvu ya asili Mwenyezi Mungu aliyokupatia, unashindwa kuitumia, unaikataa nguvu ya asili ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia, unakwenda kutafuta nguvu nyingine, ndipo hapo sisi unapokuwa unakwama, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, au unaweza kuniita Mama Kavumo, ni mama wa nguvu za asili. Naendelea kuwapa elimu. Siku ya leo naendelea kuwapa elimu ya ndoto. Unapopewa ndoto, ndoto inakupa taarifa, inakupa taarifa ya mafanikio yako yanayokuja, lakini pia ndoto inakupa taarifa ya kitu ulichonacho kwamba pia unaweza kukipoteza. Kwa hiyo inatakiwa unapopewa taarifa, mpenzi mtazamaji, unatakiwa kuipokea, na kama taarifa hiyo utaona inakuumiza, na kama taarifa hiyo unaona itakuwa ni yenye kukupa changamoto, basi mpenzi mtazamaji, unaweza kunifanyia mawasiliano na nikaweza kukusaidia, nikaweza kukushauri, nikaweza kukuelekeza namna gani unaweza kutoka kwenye hiyo changamoto ambayo taarifa umepewa. Umepewa na mizimu, umepewa na nguvu ya asili, umepewa na majini na malaika, pia unaweza kupewa taarifa. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo kama ni mtu uko ndani ya ndoa, leo nakupa ndoto. Unaweza ukawa uko ndani ya ndoa ukaota ndoto hii ukaweza kuwasiliana na mimi au nikakuelekeza namna gani nikaweza kukusaidia. Mpenzi mtazamaji, ukiwa kwenye ndoa ukaota uko kwenye ndoa na mwenzi wako, hamna ugomvi wala hamjawahi kukosana, iwe uwe baba au uwe mama, unapoota umelala usiku lakini ukaota uko na ugomvi na mume wako au uko na ugomvi mkubwa na mwenzi wako, lakini ndani ya ugomvi ule ukajikuta mwenzi wako mmegombana mpaka mmefikia tamati ya kutalikiana na mpaka mkotoleana maneno machafu, mkaweza kutalikiana mkaachana, lakini kiuhalisia hamna ugomvi, kiuhalisia hamna kitu chochote ambacho kinaendelea katika ndoa yenu, mnaishi vizuri kwa upendo na amani, lakini kila unapolala unapata njozi wewe na mwenzi wako mnagombana sana mpaka inafikia kipindi mnatalikiana ndani ya ndoto. Umeota mara moja, mara mbili, mara tatu. Mpenzi mtazamaji, wewe dada, wewe baba, wewe kijana, mtu yoyote ambaye unakuwa ni mwenye kupata ndoto hii, ishara ya ndoto hii katika ndoa yako sio nzuri, kwa sababu kama uko kwenye ndoa kisha ukawa unaota kila unapopumzika basi unapata ndoto hiyo hali hali hauko kwenye ugomvi na mwenzi wako, hauko kwenye ugomvi na mume wako, utambue ndoa yako iko hatarini, kwa sababu naendelea kukwambia ndoto ni taarifa ya kile kitu kinachokuja mbele yako, iwe ndani ya mwaka, miaka miwili, miezi, ila ni taarifa ambayo unaipokea, kwa sababu hauko kwenye ugomvi, lakini unapewa taarifa kwamba kila unapolala unaota unatalikiana na mume wako, unaota unatalikiana na mke wako, au unaota unagombana sana na mwenzi wako mpaka inafikia kipindi mnatalikiana. Mpenzi mtazamaji, ndoto hii inakupa taarifa kwamba wewe na mwenzi wako kuna mambo mawili. Aidha kuna uadui ambao umeingia kwenye ndoa yako, kuna mtu ambaye anapiga sana vita ndoa yako mpaka mnafikia kutalikiana, mpaka yani huyo adui anaye tayari ambaye anapiga vita ndoa yako, ina maana hiyo ndoa yako itaingia kwenye misukosuko mpaka itafikia mtatalikiana. Na ndio maana unapewa taarifa kwamba wewe na mwenzi wako hamko sehemu salama, kuna uadui unaingia ndani yenu, kuna vita inapigwa ndani yenu. Sasa vita ile unapewa taarifa kabla haijatokea, kabla hamjagombana. Kwa hiyo unapopata ndoto mara ya kwanza, mara ya pili, mnagombana sana na mwenzi wako mpaka Inafikia kipindi mnatalikiana kwenye ndoto au mnakalishwa vikao kwenye ndoto, lakini hamuwezi kutatua ile changamoto kwenye ndoto mpaka inafikia kipindi mnatalikiana. Mpenzi mtazamaji, utambue ndoa yako iko kwenye vita. Mpenzi mtazamaji, utambue mahusiano yako yako hatarini. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni nini? Kinachotakiwa kufanyika kabla ya jambo hilo halijatokea, inatakiwa uweze kunusuru ndoa yako. Kunusuru ndoa yako namna gani? Ongea na mwenzi wako, kuna vitu inatakiwa mvifanye. Vitu hivyo vinavyotakiwa kuvifanya inatakiwa uweze kuwasiliana na mimi niweze kukupa mwongozo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inatakiwa nikuelekeze unapopata ndoto hiyo, nikuelekeze kutokana na nyota zenu, maana mahusiano yanabeba na nyota, nyota ya kwako na nyota ya mwenzi wako. Unapoona vinatokea vitu vya namna hiyo, utambue nyota zenu zimepigwa, ina maana nyota zenu zimeshushwa, au nyota ya mwenzi wako imechukuliwa. Kuna mtu sasa anataka kuunganisha na nyota yake ili kumchukua mwenzi wako. Mtambue wapenzi mtazamaji, mtu anapoingia kwenye mahusiano na mke wa mtu au mume wa mtu, anapochukua nyota ya yule mwanamke wako au mume wako, au anapoishusha, moja kwa moja nyinyi mtakuwa hamuelewani tena, mtakuwa mmeingia kwenye migogoro. Kwa hiyo ili kuweza kunusuru hilo jambo, ni lazima kuna vitu vifanyike vya nguvu ya asili. Naweza nikakuelekeza ufanye hata huko uliko, naweza nikakuongoza we mwenyewe uweze kuinusuru ndoa yako. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kuinusuru ndoa yako, kunusuru mahusiano yako ili yasiweze kuharibika. Maana mtu mwingine anapewa taarifa ya ndoto anakuwa anapuuza, yanapokuja kuharibika ndoa, inapokuja ndoa kuharibika au mahusiano kuharibika, anabaki kusema mimi nilikuwa napewa taarifa lakini nilikuwa napuuza, najua ni ndoto tu. Hapana, ndoto ni taarifa. Wapenzi watazamaji, unapopata ndoto ya namna hiyo, iwe wewe baba uko kwenye ndoa, iwe mama uko kwenye ndoa, usikubali ndoa yako ife, na ndio maana nguvu ya asili inakupa taarifa. Usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba 0712 94 44 34. Karibuni sana, muendeleeni kunifuatilia katika vipindi vyangu, nifuatilieni kwenye chaneli yangu, msisite kuniomba ushauri popote ulipo, naweza kukushauri, naweza kukusaidia, naweza kukutibia pia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, karibuni sana.